Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewakumbusha watendaji ngazi ya mkoa walioshiriki mafunzo kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutumia maarifa walioyapata kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari katika maeneo yao. Ukumbusho huo umetolewa na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Dr. Zakia Mohamed Abubakar, wakati akifunga mafunzo kwa watendaji ngazi ya mkoa wa Ruvuma, hotuba ambayo imesomwa kwa niaba yake na mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura, Dr. Rose Rikangaga, kwenye ukumbi wa Chandamali uliopo manispaa ya Songea hapa mkoani Ruvuma.
Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya ninyi kufundishwa mnatakiwa kutekeleza ipasavyo katika mafunzo haya, kutoa elimu na ujuzi ambavyo vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliyofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia katiba, sheria za uchaguzi, kwa mfano sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ninapenda kutoa wito kwenu ninyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbuke kwamba maelekezo yote mliopewa na ni zana zitakazowezesha kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi.
Aidha, akasisitiza kuwahamasisha wananchi waweze kujitokeza kujiandikisha.
Nahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya katiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakuwa wamepatiwa kadi, watakuwa ni wapiga kura halali.
Naye mwenyekiti wa mafunzo Bwana Khalid Khalif ameihakikishia tume kuwa maarifa walioyapata watayatumia kufanikisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Yetu kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kama ifuatavyo. Zoezi nyeti ambalo lilipo mbele yetu tunakwenda kulitekeleza kwa ufanisi mkubwa. Nasema hivi kwa sababu naamini ya kwamba sote tumelielewa hili somo vizuri sana, na hata kwenye ule mtihani wa jioni tutafaulu kwa 100%.
Mafunzo haya ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao unatarajiwa kuanza Januari 12 hadi 18 mwaka huu wa 2025 katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Rukwa na Songwe kwa muda wa siku 7 kwa kila kituo, na vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.